Asante sana, karibu kwenye Jaramba. Mimi ni Mr Names Movande Mhando Evans wa Mhando. Tuanze na kandanda. Wakuu wa bodi ya ligi hapa nchini watakutana siku ya Jumapili ili kuangalia mustakabali wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu ambao umesimama kutokana na janga la ugonjwa wa korona. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo ameambia TBC kuwa kikao hicho ndicho kitakachotoa majibu ya maswali yote kuhusu Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, kama itafikia tamati au itaendelea. Kumbuka msimu huu 2019 na 20 umeingia kizungumkuti baada ya kusimama kutokana na janga la ugonjwa wa korona.
Katika hicho kikao kutakuwa na mwelekeo sasa wa ligi yetu ya msimu wa 2019 2020 kwamba unaelekea wapi. Kwa hiyo labda tu niseme ndugu mwandishi, labda tufanye subira mpaka hiyo siku ya Jumapili. Baada ya kikao nafikiri mimi kama mkuu wa sekretarieti nitakuwa na kitu cha kusema, kwa maana naamini kwamba kikao kitakuwa kimekaa, baada ya kukaa kitakuwa kimefanya maamuzi, lakini naamini kabisa maamuzi ambayo yatakuwa yamefanywa kabla hayajatekelezwa itabidi yaende kwenye Congress. Congress ni baraza ambalo linashirikisha vilabu vyote. Sasa kwa mujibu wa utaratibu, baada ya management committee kufanya maamuzi inabidi yaende kwenye Congress, kwa maana sasa katika kikao cha bodi na vilabu vyote ndio kikao ambacho sasa kinaenda kufanya maamuzi ya mwisho kabla ya kwenda kwenye kamati ya utendaji.
Wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 71, wakifuatiwa na Azam wakiwa na pointi 54 na Yanga watatu wakiwa na pointi 51. Tayari baadhi ya ligi zimekwisha kufutwa kutokana na tatizo la janga la ugonjwa wa korona, na wale vinara walikuwa wanaongoza kama Gor Mahia na PSG wameshatawazwa kuwa mabingwa wapya kwenye ligi zao kama vile Ufaransa na Kenya, lakini Uholanzi wao ligi yao wamefutilia mbali, hakuna bingwa wa timu walioshuka daraja.